Maadhimisho haya yanatambua kwamba mtoto wa kike wakati fulani ana mambo ambayo au ana changamoto ambazo mtoto wa kiume hana, changamoto ambazo ni maalum kwake. Mathalani, wakati fulani kuna mila ambazo zinaruhusu watoto wa kike waolewe. Kwa hiyo matokeo yake huyo mtoto hawezi kusoma vizuri, maana akiolewa akiwa ni mtoto hawezi kusoma, na basi hata maisha yake baada ya hapo yanaweza kuwa ni shida. Lakini pia kuna changamoto za mimba. Wakati mwingine watoto wanapata mimba za utotoni. Kwa baadhi ya changamoto kama hizo ambazo ni maalum kwa watoto wa kike, mwaliko wa Umoja wa Mataifa ni kwamba mataifa yote katika siku hii yatafakari changamoto zilizopo, hatua zilizopo na kuona namna gani nzuri zaidi ya kuendelea kumsaidia mtoto wa kike ili madhila hayo yasimpate, ili mtoto huyo aweze kustawi, aweze kuendelea sawa na mtoto wa kiume. Mmenipata watoto? Sasa sisi kama taifa, nasema kama serikali, maana nisema to raise a child, kumkuza mtoto ni jamii yote, ni nchi yote, lakini nchi inaongozwa na serikali. Sasa sisi kama serikali kuna mambo kadhaa tunayafanya. Mashirika yasiyo ya serikali, baadhi ya shughuli tumeziona ziko pale, na bahati nzuri tunashirikiana vizuri sana katika kumlinda na kumtunza mtoto wa Tanzania. Wenzetu wa vyombo vya habari wanafanya kazi nzuri sana, wakati mwingine ndio wanaibua mambo mbalimbali ambayo yanamkumba mtoto, hasa mtoto wa kike. Sasa niwatajie tu baadhi ya mambo ambayo sisi kama serikali tumekuwa tukiyafanya na tutaendelea kuyafanya kuhakikisha kwamba mtoto wa Kitanzania wa kiume wa kike analindwa ipasavyo. Moja, sasa hivi tuna sera ya elimu bure. Sera ya nini? Elimu bure. Manake watoto wote wa kike wa kiume anatakiwa aende shule, sio kuchunga ng'ombe, sio kuolewa, sawa, sio kwenda kuzurura. Wote wanatakiwa waende shule. Nyie mko shule? Sawa. Sasa watoto wakienda shule ndio wanapata fursa ya kulea vipaji vyao kwa kujifunza mambo mbalimbali ambayo ni muhimu katika makuzi yao yatakayowasaidia sasa na baadaye watakapokuwa watu wazima, ili wawe ni watu wenye kutegemewa katika jamii, watu ambao wana manufaa kwenye jamii. Ndio maana huwa tunasema watoto ni leo na kesho ya taifa. Watoto ni nini? Leo na kesho ya taifa. Kwa hiyo shuleni ndio vitalu vya kuhakikisha kwamba hii mimea, kama tunaweza kusema ni mimea au watoto wetu, basi wanastawishwa vizuri ili taifa liendelee kustawi, taifa liendelee kukua vizuri. Sawa? Tusipowatengeneza watoto, jamii isiyotengeneza watoto wake vizuri, basi kesho yake inakuwa shida. Na wengine wanaweza kugeuka kuwa majambazi, wakawa watu wa ovyo, wa kutegemea mizigo tu kwenye jamii. Ukiwa na watu wa namna hiyo haifai. Ndio maana serikali imesema watoto wote waende shule. Sasa baadhi yenu hapa mlizungumza, na kuna ukweli kwamba wakati mwingine kunakuwa na ubaguzi. Mtu anasema mtoto wangu huyu wa kike huyu asiende shule huyu, au anapatikana mtu mmoja anamuoza mwingine mtoto wake, au anampa mimba. Serikali kwa kuona hizo changamoto imetunga sheria kali, sheria kali za kuadhibu watu wa namna hiyo. Mwaka 2016 Kulikuwa na marekebisho ya sheria ya elimu. Sheria ya elimu ni ya mwaka 78. Ilifanyiwa marekebisho na ikasema ni lazima watoto wote kwenda shule. Lakini ikaongeza, ukimpa mtoto wa shule mimba bila kujali umri wake, awe shule ya msingi au sekondari, ukimpa mimba utaadhibiwa vikali, utaadhibiwa kama mbakaji.